Naam, habari za wakati huu mwana Baharia TV, hujambo? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Karibu tuendelee kuzichambua zile habari ambazo tuko nazo katika anga za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump ameiambia dunia kuwa anafikiria kuondoa Marekani kwenye umoja wa kijeshi wa NATO, hatua inayoweza kuvunja uhusiano wa kisiasa na kiusalama kati ya Marekani na washirika wake wa Ulaya. Akihojiwa na waandishi wa habari kuhusu mustakabali wa uhusiano wa Marekani na NATO, Trump alisema hafurahishwi jinsi mzigo wa usalama unavyogawanywa ndani ya muungano huo. "Nimevunjika moyo na NATO, tunatumia mabilioni ya dola huku washirika wetu wakitegemea zaidi." Trump aliongeza kuwa anaweza kuchukua hatua peke yake bila idhini ya Kongresi. "Sihitaji idhini ya Kongresi kwa uamuzi huu." Hata hivyo, sheria ya mwaka 2023 inamzuia rais kuondoa Marekani kutoka NATO bila kura ya wadogo wa Seneti au kupitishwa kwa wingi katika Kongresi. Kauli ya Trump inakuja baada ya washirika wa NATO kukataa kutuma meli zao za kivita Ghuba ya Uajemi, hatua inayomkasirisha. Kauli hii pia inakadiria hofu ya miji ya Ulaya ambapo NATO inaonekana kama msingi wa ulinzi wa pamoja, hasa kutokana na mzozo wa Urusi baada ya uvamizi wake wa Ukraine. Mchakato wa kuondoa Marekani kutoka NATO ungeathiri muundo wa usalama wa Magharibi na kuashiria upungufu katika dhamira ya Marekani kuhakikisha ulinzi wa pamoja, ikizingatiwa kwamba baadhi ya wanachama bado hawajafikia lengo la kutumia angalau asilimia 2 ya pato la taifa kwa ulinzi. Trump amekuwa akikosoa NATO mara kwa mara akidai wanachama wake hawatimizi wajibu wao wa kifedha katika ulinzi. Hali hii inafuatana na mikakati yake ya kisiasa na kampeni zake za uchaguzi baada ya utawala wake. Tafsiri ya kauli hii inaashiria hatari ya mvutano mpya transatlantic na kusababisha wasiwasi kuhusu mustakabali wa usalama wa Ulaya. Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Mimi ni Friday Mwangomare na hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.